Organisation ya hiki kikao.
Tusikilize.
Kibalo Kisibandu, nitarépondre kwa uchache tu kwa question za maire de la ville. Alipose question ya kwanza ya kujua nani ndio responsable wa hii mouvement, bila kwenda de gauche à droite, ba responsable ya mouvement uisha toka kusikia intervention yao. Question ya pili, est-ce que iko rébellion contre chef de l'État, président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo? Haiko. Jibu ni kwamba haiko rébellion na ni kukatala tu huyo Gasita paske anaonekana kuwa ni mtu mwenye anashirikiana sana na bale barebelles benye banatuletea magumu kumungini. Et donc aussi longtemps que iko maintenu hapa, problème iko sérieux na ni lazima monsieur le maire de la ville autour ya conseil ya sécurité mwangalia gisi huyo Gasita ataondoka. Swali ingine uliuliza kama hii manifestation iko organisée, est-ce haina préjudice ku population benye banairéclamer? Iko na préjudice parce que depuis que ilikuwa organisée mpaka leo batu abatoki kukula chakula inakuwa problème. Na wazia kama haiko njo souhait ya président de la République, benye balivote président de la République population na population inalomba ule Gasita aondoke, sasa ifo aondoke. Hiyo ni ushauri wa wazee wa mwingine. Kuna swali ingine, mheshimiwa monsieur le maire, uliuliza eske ni kuwa contre tribu fulani. Il n'est pas question ya kuwa contre la tribu fulani parce que si bote tunaishi hapa ni kwa amani, na wale ambao wanashakia kama biko contre ebo tuko nabo manyumba tayari, kuko mwali mpangai wangu na mimi namwacha kunyumba. Ni kusema il ne s'agit pas de cela, iko tu huyo ndugu Gasita na naye tuliona ma réseaux sociaux balionyesha kama inakuwa 20 tuko na shida kumanyumba, tuko na kunywa 20 Gasita, manake hivi tunalewa hapa na bulevi itaendelea, monsieur le maire, surtout que watu wako na kunywa ile vin hawakuli, ni kusema watu wataangamia. Kulingana na discours ya mheshimiwa kiongozi wa serikali wa majeshi alisema juu ya ile uyangu yangu wa kupiga masasi. Monsieur le maire de la ville na waheshimiwa wote wa population hapa, kama mtu aishalewa analewa vega sita na iko na bunduki, nini atafanya? Mimi na wazia yenyewe ingekuwa mzuri baondoe ile vega sita, batoto hawatapigapiga masasi, na ile masasi kweli ilitoka ni juu ya kupiganisha adui. Na sasa batoto wakibakia biko na bulevi ya Gasita banarisikie kumaliza ile masasi mapema na adui hayafika. Dans ce cas baondoe vega sita mwingine. Sasa na sisi tutaposer question, monsieur le maire, tangu vega sita iliingia mwingine, nini ambayo mulishafanya nyinyi kama vile viongozi basi vile kama vile aussi bamilitaire muliongea na hiérarchie yenu? Kama muliongea na hiérarchie yenu, ilibambia nini mbele ya hii vega sita? Ingine kuhusu uamuzi juu ya kurejesha uwezekano wa kutafuta chakula, parce ni besoin. Na wazia monsieur le maire de la ville, wa vijana wetu wa société civile wako hapa na sie wazee wa mwingine tuko hapa.
Na mungeangalia kama ile question pia ijifunziwe vizuri, quelle que soit présence ya vin Gasita. Juu ya nini? Monsieur le maire, mbele baite hii vin bailete hapa, hamukutuitisha. Pourtant munajua mabaya ya ile vin depuis zamani, munajua kama inalewesha sana na inaua sana. Mbele ya kuileta hamukufanyisha kikao pale, mulikosea. Juu mungefanyisha kikao, tungewashauria musilete hii vin Gasita. Le fait que mulileta bila kutuuliza sie population, angalia sasa inalewesha batu mumungini. Mieux vaut tard que jamais. Sasa proposition yetu juu ya amani, muondoe vin Gasita hata leo, paske babiana wanasema jusqu'à l'infini, batu batalumia maire de la ville na njala kuko bamoya quel que soit leur âge batakufa mapema. Mutuondelee vin Gasita. Accent.
Muzalendo oye! Naomba mbele tutazungumza, tungependa kuwa ukimya, tusikilizane, sababu neno tunalisema ni ujumbe tunaagiza kwa rais wa nchi. Sasa tumekuja huku, hii ni vita tuko humu ndani. Kwenye vita msilete mizaha. Mimi nina maneno yangu matatu. Hayo maneno matatu, la kwanza, mimi kama président wa Luhunga ya Bafuliru ambaye anaprésente Bafuliru bote na Mwami Kalingishi wa Bafuliru, na ninasema nasimama hapa kama mtumwa wa Bafuliru. Neno la kwanza ni hivi: sisi tunayo majonzi makubwa sana, sisi watu wa Uvira, sababu wa représentants wa hii territoire ya Uvira hasa wa vichwa ni watu wawili, kuko Mfuliru na kuko Mvira. Jirani yetu ni Mbembe, wa kufuata ni Munyindu. Magumu tuko nayo ni haya, munona sisi Mfuliru kama Mkongomani yoyote anayejua anakuwa alichinjwa kama mbuzi. Tulinyang'anywa mali zetu wote hapa tuliona. Mimi nilikuwa mfanyabiashara wa karibira, walininyang'anya plus ya $300,000 mpaka nageuka maskini leo. Nikaamua kuingia kazi ya jeshi. Kila mtu aliniona. Sasa wamechinja hao watu hao. Hao watu tuko nasema wenye kutaka kutuagresser. Wamechinja wapasteri, wamechinja bapadiri, kila mtu anaona. Sasa leo kuna mgomo. Mgomo unahusika na nini? Mgomo mimi kama vile na présenter kuanzia kule Katogota, mwisho wangu ni Kawizi, nikiendelea sehemu yote Mfuliru yuko monde entier na présenter naye hapa. Sasa leo wananchi wanafanya mgomo kwa rais wa nchi. Kweli rais wetu tunampenda sana, tulimchagua wakati iko nafanya kampeni hapa, alituomba tumchague, atatufanyia yaliyo mema, na tulimubatiza kwa jina la Mzalendo. Eske hatukumbatiza jina Mzalendo? Sasa kama ni mzalendo, wazalendo hawa ndio wamekubali kufia nchi. Baadhi ya viongozi wengine walinunuliwa, walipenda waweke matumbo mbele wanunuliwe, na mwisho wamekata, wameacha mbuga. Nchi zinakaa zinakamatwa kuanzia Goma mpaka Bukavu. Sasa leo kumetokea mtu ambaye alikuwa kiongozi Bukavu, hakuna resistance yoyote alifanya, alikimbia nchi na adui hajafika. Sasa ule mtu leo anapatikanika Uvira. Wananchi wa Uvira wamemkataa, wanasema asije akatufanya kama vile ilivyofanya Goma na Bukavu. Sasa sisi tunasema hivi mbele ya rais wetu, huu ujumbe ufike, tunampigia magoti sana na tunamheshimu, tunapenda tuongoze mpaka awamu ya 2028.
Mbona Rwanda wako wanachagua kila miaka, kila miaka, kila miaka? Rais wa Rwanda leo na mandat ngapi? Si ana mandat karibu tano au sita. Wa Uganda ana mandat ngapi? Karibu saba. Sasa yeye kama atatutumikia vizuri na tuongoze, tunayo haki ya kumuomba na sisi atutawale kwa mandat zingine hata tano. Sasa sisi tunamuomba hivi, ni rais wetu tunampenda, tunampa honneur yake, tunaomba atutolee huyu kiongozi ambaye amekataliwa na wananchi, anaitwa Olivier Gasita, atoke. Na kama anajua Uvira ndio imerésister kuzuia adui, tungeliachia adui kama leo hata Kinshasa wangekuwa hawamezi mate. Kwa nini asitusikilize? Tunamuomba kwa heshima zake, jinsi tunavyomheshimu rais, atekeleze hiyo. Na swala lingine la pili, tuliomba atusaidie kupitia hao vijana wetu wazalendo waliompendekeza na kufia nchi. Tuliomba atufanyie ile recensement ya kukamilika. Hao vijana wetu wakati watafanywa ile recensement wapewe tenue. Kutokana na vurugu zinapokuwa mjini, wengine wadogo wadogo wamelewa madaraka. Wakati watapewa tenue, ndipo utajua huyu mwenye kufanya vurugu ni mzalendo au ni jambazi. La pili, wakati watapewa ile tenue, kuweko sheria za kijeshi ambazo zitamlinda yule mzalendo. La pili, la tatu, tunapenda kuko baadhi ya wazalendo wametoka kwenye mapori, kweli wana moyo wa kulinda nchi, lakini sheria za kijeshi hawajapata. Wapate walimu wa kuwafundisha sheria za kijeshi, na ile sheria za kijeshi ndio zitamheshimisha mzalendo, sababu hawa wazalendo kama jinsi mheshimiwa amesema, umu wazalendo juu ya nchi kuwa na matatizo, makazi hakuna, wako walisasia wameamua kujitolea kuingia muuzalendo. Leo, kesho na kesho kutwa, wakati sheria itakuwepo ya kumlinda mzalendo, huyu mzalendo atachaguliwa kwenda kusomea sheria na makazi mengine nje, na tutakuwa ni jeshi ya kesho kuilinda nchi yetu ya Kongo. Na bila kumaliza, ningelipendelea badala huyu Gasita kung'ang'ania kama kupe. Mnajua kupe? Kupe ni yule mtu anang'ang'ania kwenye mdudu anayekula damu ya ng'ombe. Aachane na hiyo tabia kama anapenda maisha yake. Tunaomba serikali. Asante.